Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia bonge moja track ambayo inaondoka kwa jina la Msumari, ambayo pale YouTube ina siku 3 tangu iweze kuwa released, na kijiji cha watu milioni 1 tayari kimeshaingia pale mjini YouTube kwa ajili ya kuweza kuangalia hiyo misumari ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ameigongelea, si ndio? Sasa big story ambayo imehusika ni kuhusiana na issue nzima, maneno ambayo ameongea moja kati ya mtangazaji mkubwa kutokea hapa Tanzania, namzungumzia Mwijaku. Sikiliza kile kitu ambacho amekiandika katika moja kati ya Insta story yake ambayo ameiposti muda mchache tu ambao umepita. Ipo hivi: open the door bro. Mwambino, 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 badilika. Unataka kushindana na Kidedea, unalipa maroboti ili nyimbo ishike namba 1 YouTube. Acha utoto wewe. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mwijaku, moja kati ya mtangazaji mkubwa kutokea hapa nchini Tanzania. Hakuishia hapo, nadhani umeshapata taarifa kuhusiana na issue nzima ya video mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo inaondoka kwa jina la Msumari. Mule ndani kuna video vixen ambaye right now tunamuona mara ya pili katika kazi ya mtu mzima Diamond Platnumz. First time tulimuona katika bonge moja track ambayo ilikuwa inaondoka kwa jina la Yatapita, and this time around amekuja hapa katika hii hapa track ambayo inaondoka kwa jina la Msumari. Sasa Mwijaku amedoubt kuhusiana na issue nzima ya huyu bidada. Mimi sitaki kuweza kuongea mengi, as long as mtu mzima Mwijaku anaongea Kiswahili, hebu msikilize kile kitu ambacho amezungumza kuhusiana na huyu bidada ambaye amehusika katika issue nzima ya video vixen katika hizi video mbili, Yatapita ya mtu mzima Diamond Platnumz and this time around Msumari. Huyu bidada anatoka kwa jina la Rara.
Ifike matongotongo nayo bwana haya. Ifike hatua Mwambino awe mkweli. Acha kumchezea mtoto wa watu wa Kizanzibari. Huyo video vixen ni mwanamke wako na nimeshakukuta naye mara tatu. Huyo video vixen ni mwanamke wako, nimeshakukuta naye mara tatu. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Ukiona huwezi mke mmoja, oa mke wa pili. Huyo mtoto wa watu utakuwa unamrubuni mpaka lini? Kwa sababu ya video vixen nimeshakutana naye mara tatu. Mara ya kwanza tulikutana, unakumbuka? Level 8 kwenye ile hoteli. Mimi nashuka unapanda naye. Mara ya pili tulisafiri naye huyo binti. Unakumbuka? Mara ya tatu unakwenda kwa Ricardo Momo, tumepita njia ya Mburahati. Unakumbuka kwenye gari yako? Nilikwambia niache mbele ambapo gari yangu ilikuwa ina changamoto. Sasa utasemaje mwanamke huna mahusiano naye huyo video vixen?
We maoni yako ni yapi katika haya? Mimi sina cha kuweza kuzungumza hapo, naomba ninyamaze kimya. Pia Mwijaku amezungumza kuhusiana na issue nzima ya consistency ya sherehe ambazo uwaga wanazifanya. Hii couple ambayo inasumbua ile kinoma noma kwa kitaa hiki hapa cha TZ, Yemen, ni best collaboration couple ambayo imewakutanisha washikaji wawili kutokea mataifa mawili. Hapa namzungumzia mshikaji the one and only African boy Juma Jux kutokea Jamhuri ya TZ, Mama Kizimkazi, mpaka kutokea kitaa kile pale cha Nigeria, Lagos, namzungumzia bidada Priscilla. Back in the days, nadhani utakumbuka kuhusiana na issue nzima ya consistency ya sherehe ambazo waliweza kuzifanya katika upande wa harusi yao tu. Yeah. Sasa Mwijaku kutokana na picha ambavyo aliliona lilivyokuwa linachezeka kipindi hiko cha harusi na zile sherehe kuwa nyingi kutoka kwa mtu mzima Jux akiwa yuko na bidada Priscilla. As you know, sasa hivi wana mtoto wao wa kiume ambaye anaitwa Rakim. And moja kati ya trend ambayo ina trend right now kupitia social media ni kuhusiana na issue nzima ya 40 ya mtoto wao ambayo ameifikisha hivi karibuni. Sasa kutokana na hizo consistency za sherehe, Mwijaku ameandika hivi kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story: Jux anapaswa kuwa makini sana na hii familia aliyooa, inapenda sana sherehe. Sisi kama Watanzania lazima tukukumbushe ndugu yetu. Na Mwambino anajiandaa kufurahia anguko la Jux. Why? Mwisho wa kupita na vile Mwijaku ambavyo ameandika kupitia Insta story yake. Una nini cha kuweza kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukisema Mwijaku? Achia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nayo katika episode ambayo inafuata. Massive shout out mingi to Mr. 911. Mimi ni Dad Father of Six Babies Kelvin KO. Poa.